Now, ladies and gentlemen, boys and girls, ndani ya mjengo tuko naye ni huyu jamaa anafanya vitu vingi. Hebu piga piga hiyo headset sasa ndo nipate vizuri, sijui. Ehem. Huyu jamaa anafanya vitu vingi, labda nianze tu kwa kuvitaja. Ni comedian, ni artist, ni actor, ni script writer. Anafanya vitu vingi jamaa. Mimi mwenyewe ni shabiki wake pale vile kwenye mtandao, nimekuwa nikimfuatilia baadhi ya vitu ambavyo anafanya. Anaitwa Jmo, lakini jina la kazi na labda mnamuona pale kwenye mtandao anaitwa Choke Jingli. Karibu sana bro.
Yeah, naitwa Choke Jingli. I'm in the building.
Good to see you my brother bwana. Karibu sana kwenye studio zetu.
Yeah, nashukuru sana.
Unajisikiaje kuwa hapa bro?
Nafurahia, naona nime make it tu.
Ila unafanya vitu vingi mwanangu, unafanya comedian na content creating, vitu ni vingi unavifanya kwa labda kwa ule mtu ambaye anakusikia kwa mara kwanza, Choke Jingli ni nani? Yes.
Choke Jingli ni kijana tu anajaribu kumake a way venye anaweza toka hapa nje ya na kitu talent imlipe na improve wase talent inalipa.
Yes. Sir. Mara kwanza unaingia kwenye game ni lini ama muda gani sasa hizi kwenye game?
I started way back in 2017.
Mhm, 2017. Kwa hivyo sasa tukihesabu haraka haraka kama miaka 6 hivi.
Tisa.
Oh, 9.
2017.
Oh, 2017, miaka 9 huko kwenye game. Aha. Imekuwaje kwako?
Imekuwa haijakuwa rahisi. Imekuwa tu kusukuma hapa kule tu. Yeah.
Ulianza na nini haswa?
Nilianza nikiwa footballer. Yeah, so nilikuwa nadhani football ndo ingefanya ni Niomoke.
Omoke. Utoke.
Yeah. So ikafika time yenye, so I used to joke back, so mi nilikuwa ule msee mwenye nilikuwa na joke hata nikiwa field.
Matani mengi.
Yeah, ikafika place yenye nakimbia kwa grao, mi niko serious but coaches anaona ni kama nacheka nikikimbia. So akaniambia nisiwahi ingia tena futa.
Oh, hivyo tu.
Yeah, nikafukuzwa timu.
Unasema ukiwa field pale uko unafanya utani.
Ni ile tu nakimbia nakimbia nakimbiza opponent, coaches anaona nacheka.
Na wewe uko serious.
Niko serious yangu yote, hata nataka kuokolea team ba. Yeah, so ikafika place yenye coaches ananiambia, wase, huu kijana ananipima. Huu kijana anakimbia grao anacheka. So mi pia coaches akisema hivyo mi sinanga ile kujam. So mi na stay too cool, akaona bado nampima juu ana expect akinigombanisha ni jam.
Wanaona bado unacheka tu.
Yeah, so akanifukuza school team.
Hivi uko wacheza namba ngapi?
Nilikuwa striking, mid, sometimes nashikilia defending. Yeah.
So mpira ukakulemea pale kabisa. Sasa tukarudi sasa kwenye nini sasa after mpira tukaenda wapi?
Nikaingia spoken word. Yeah.
Ukapiga spoken word pia.
Spoken word nikajulikana mtaa. Yeah, hapo ndo recognition ya Jemo Deso.
Hebu tupigie kidogo.
Ah, siwezi kumbuka.
Oh. Ehe, tukapiga spoken word pale mtu akakujua. Mtaa gani unasema pale?
Ah, Dheka Dheka.
Ah, Dheka Dheka. Ehe, tukapiga spoken word alafu
Nikajulikana. So high school nikaingia story, nikaingia nikapelekwa boarding. So from form 3 4 nikapotea. Nikarudi na comedy. So comedy nilikuwa nafanya high school. So nikapeleka shule yetu national. Yeah, so ika happen after that nikajiambia hii ndo na kitu nataka kufanya.
So tukaanza kufanya comedy. Comedy ni nyingi, kuna stand up comedy, wewe yako unafanya ni gani haswa?
Way back I started, I used to act, nika act, so mademo alikuwa ananiambia, "Aki Jemo, wewe ni mfunny, but ingia Churchill." So nikajaribu kuingia Churchill juu mademo amenichocha.
Ukaendaje?
Nikapanda mlima ingine jaipandwa.
Kwa Churchill pale.
Nikaambiwa, "Kijana, tunaona uko na talanta, lakini we tufuate tu, next time ukisikia tuko Nyandarua we tufuate." Nikasema hapa siwezi, na nimepanga line the whole day.
Ushaijaribu lakini kufanya Churchill?
No, it was an audition tu.
Ama auditions.
Nimejaribu, nimepiga audition ya Churchill, nikapiga Chipukizi show, road show nikapiga pia. Ya, lakini nilikuwa napanda tu mlima kidogo.
Na saizi unafanya vitu vinachekesha. Nadhani kuna wengi pale nje hawajui kutofautisha stand up comedy na labda ile comedy ambayo unaifanya wewe ni gani kwa mfano?
Mi napiga skits comedy na ni kitu tu live tu live, like everything ina happen kwa society, so na turn to comedy.
Hivi ina maana kuna utofauti wa stand up comedy na hiyo skit comedy ambayo unaifanya?
So the idea ni one, but Kuchekesha ni moja.
Chekesha.
The idea ni one, but stand up ni ile unapewa response hapo kwa stage. Hakuna ma effect za fuke. Hakuna kitu itaku hapo, ni kama unapanda mlima.
Ni mlima.
Ni mlima. But unajua skits, msanii anaweza panda mlima lakini aifunike na ma effects. So comedy stand up ni hiyo kuperform live mbele ya watu, unapewa response direct. Na hii ingine skits ni ile una act, inapitia production, una edit ndo upost ndo upate response. Yeah.
Safi bana, tuko naye Choke Jingli ndani ya mjengo. Choke Jingli waga ni ile karakta ya wewe umevaa kama msichana kienyeji fulani hivi. Tukiachana hiyo pia kuna vitu vingine ambavyo waga una act pia. Tunakuja kujua vitu kama hivyo, na ushajipata labda kwa ile sehemu watu wanakuona, mbona una, yaani ushapata wale ambao wanakubeza ama kubeza ni kufanya nini, yani ile kuambia mbona act kama demu, so act tu kama chali na vitu kama hivyo, tutakuja kuongea vitu kama hivyo. Kwa hivyo usicheze mbali mtu wangu, tuko naye Choke Jingli ndani ya mjengo. Kama unamfuatilia kwenye mtandao leo utakuwa unapata hapa live mengi sana, tutakuwa tunaongea naye, lakini leo utaona yuko hapa, yuko kwenye na vitu kama hivyo. Na hii ni baada ya wewe ku act kama yeye kwa ile shule ambayo anafanya. Hivi ilikuwaje? Yeye ndo alikuita ama ilikuwaje? Afu idea kwanza kwenda ku act kama yeye ilitokea wapi?
So the idea before I was to do the challenge, but nikaona ilikuwa nipige kesho, nikaona watu wanaipiga. Nikasema hii venye watu wanaipiga sitaki nipige hivyo. Like nikasema nikaidraft tu. Nikasema acha niachane na ndo day fulani hapo nikajiambia let me do it. So nikatafuta kila kitu yake. Nikapiga hadi Uniform, everything, hadi rende, hadi usiku tukapiga usiku venye yeye utembea usiku.
Uniform kabisa.
Yeah.
Hivyo tukiacha na wewe peke yako, waga kuna timu ya watu wangapi wakati nakuja kwa kutayarisha hivi vitu ambavyo waga tunaviona kwenye mtandao?
Niko na team, niko na director, niko na mbogi yangu akina Masha TV, akina Achi, watu ni wengi.
Kina Koja.
Koja pia ako, tuna work, at work naye, yeye pia ni kivyake.
Kivyake.
Yeah.
So kwa wewe kukuita pale Mr. Geoffrey, ilikuwa amekuita juu ya nini ama tu baada ya kuona ile clip?
Alisema hiyo clip ilibamba sana, ilifikia Sakaja. So Sakaja akafurahia. So akasema lazima ni meet. Because pia ilisell agenda yake venye anataka usafi kwa mtaa. Yeah.
So iliishia hapo tu ama kuna shughuli zingine labda zilikuwa labda yani kuna kando na wewe tu kwenda pale kuonana naye, kuna vitu vingine labda mlikuwa mliongea zaidi?
Alisema from hiyo siku ametu protect kama creatives. Tukaambiwa anytime tao tukue free kupiga kazi tao. Tukishikwa tumwambie ni yeye, but tufanye kitu right.
All right. Safi sana Choke Jingli. Hii character ilitokea wapi?
Ilitokea day fulani hatukuwa na madem wa kupiga nao skit.
Oh. Sababu kwa na mademu.
Venye unaweza pata hatuna madem pia, unajua sasa kuita dem ni ngumu. Dem anataka umtumie fare nini na hatukuwa nayo. So mi nilikuwa na skirt fulani ya dem fulani
Hakuja kacha kwako?
Ilikuwa nimemuomba nipige how to be Mandi. Mandi Kabaye huyo wa Brida.
Oh.
So nilisahau sijairudisha hiyo skirt. So mi nikaambia tu watu, tunaogoja aje madem. Hebu tufanye idea fulani.
Wewe kwa random tu.
Random. Nikaambia tunaogoja aje madem na mvua inakam. So mi nikaambia acha nivae hii skirt. Watu wakaignore. Wakasema jemo kwangi sawa. So nikavaa hadi ka paper bag, huru bag kwa kichwa, tumiwani na hizo skirt na ako ka top. So mi nikatembea tu nikamwambia ni aje tutembee kama madem, mi ndo nikuwe ule dem kienyeji. So tukipita hivi mkatie huu mwingine na alafu mi nitawarespondia. So nikamwambia tu we don't deal with broke men. Mtafute dola. Hivyo tu kufanya hivyo watu wakabambika.
Hivyo tu nikaenda.
Hivyo tu na ikaenda. Watu kutoka hiyo siku watu wakaanza kuniita Choke. Mi sikuwa na idea kujiita hivyo. Ilikuwa Choke Jingli ni just ni kama exclamation mark tu. Choke.
Yeah, Choke.
Mi nikamwambia Choke Jingli, mtafuteni dola. Watu wakaanza tu kucomment Choke, Choke, Choke.
Ikaenda hivyo. Kwani before Choke ulikuwa unajiita nani?
Jemo Desin mi.
Uko unatumia tu Jemo hivyo. Hii ambayo iko kwenye mtandao.
Yeah.
Aha, ambayo ni majina yako kamili.
Jemo James jina yangu kamili, Desin jina usanii tu.
Oh, Desin jina usanii. Safi. So mpaka saa hizi watu wengi wamemjua Choke, Choke imeenda umefanyia kazi, vitu vingi umefanya na Choke. Pale mtaani hujajipata kwenye matata watu wanakuambia, "Ai, mbona ukaamua kuchukua hii karakta ya kike na wewe mtoto wa kiume?"
You know, watu wana understand ni comedy because people know me. Watu wanajua mi nachekeshananga ever since. So ukiniona nimevaa skirt si kitu nabahatisha, ni kitu na make sure nimekutoa stress. But kuna watu wengine maybe unajua kuna mtu anaweza piga hiyo character hadi useme huyu ako na umama.
Anasema kabisa huyu ni mama huyu.
Mi nimeunga baba, sasa mi utaanza aje? Utaanza aje kusema huyu jamaa?
Sema anachezea team B bwana.
Ah, no. Hakuna mtu ashaini approach na kitu kama hiyo.
Oh, kabisa.
Like kila hadi wanaume wanapatana na mimi. Wanasema buda, yani yo mazee mi Choke ananibambanga, nakumbuka tu ocha ama dem kama hao.
Wale tu
Juu because napiga dem kienyeji, of which nilionanga pia at the end of the day kuna madem huwezi execute hiyo kuwa kienyeji. Pia huwezi ita dem ati kuja kuwe kienyeji.
Anaona pia kama umemdharau.
Niliona tu ni wahurumie kama warembo, mi ndo nijitolee.
Uifanye mwenyewe.
Nifanye mwenyewe, mi ndo nikuwe hiyo kienyeji.
Na imeenda.
Na ikakubalika.
Safi. Oi, tuko naye Choke Jingli ndani ya mjengo, napiga naye story. Una mengi sana nataka kujua. Hivi hii ndio shughuli ambayo unaifanya peke yake ama kuna kazi nyingine unafanya?
Hii ndo kazi man.
Oh. Full time job.
Full time.
Kutengeneza content kuweka kwenye mtandao.
Hivyo tu.
Najua kuna wengi wanataka kuja kujua una convert aje kuja kuwa pesa na earn a living through kupitia kile ambacho unakifanya. Tutakuja kuongea kuhusiana na hilo, lakini kingine pia kikubwa pia ni kitu gani waga kina inspire shughuli zako, kazi zako za kila siku ambazo unafanya, na mengi ambayo tutakuwa tunaongea. Sasa ngoja Firauni. Tuko naye Choke Jingli ndani ya mjengo, tunapiga naye story. Ni mwana ambaye anafanya vitu vingi sana. Mojawapo ni comedy anaifanya, lakini mwenyewe ni script writer. Kwa wengi ambao mko kwenye mtandao mnamjua kile ambacho waga anafanya kama Choke Jingli. Anakuambia mwenye jina alikuja tu kutokana na mafans na hapo likashika na ndo anaenda nalo, lakini vitu ni vingi anafanya. Najua unataka kuja kuendelea kumjua zaidi, una maswali pia labda utataka kumuuliza au utakuwa unamuuliza. Yupo na timu yake na si timu ya kitoto, si timu ndogo. Kwa hivyo waga si ndo uje kuona vitu vimeenda kwenye mtandao, huwa si rahisi mara nyingi. Hivi Choke Jingli, nikuulize, timu tunaiona iko kwenye studio, hawa wote huwa wanahusika kwenye production ya vile vitu ambavyo waga tunaviona kwenye mtandao?
Ya, ukiangalia mostly kila mtu anakuwa na role hapa.
Oh.
Ukiangalia kama Musiria.
Musiria sasa ni upi hapa?
Ilikuwa ni mimi.
Oh, wewe.
Then kulikuwa na hao ndo walikuwa na party kwa streets. So niliwafukuza vibaya sana. Then huko nyuma kuna director wangu. Pia ukiangalia ile content ya mostly nimefanya Trevor, how to be YY, how to be Trevor, yeye alikuwa anapiga hiyo role mwende. So kila mtu ako na role yake, Masha Jakam. So kuna wengine nyumbani.
Kama ile how to be YY, ule mrembo alikuwa anafanana kabisa na mrembo wa YY, watu wanashindwa, kwani waga mnawatoa wapi ama kuna kwaje? Ni makeup tu inatengenezwa mpaka mtu anaonekana vile?
Unajua mwanaume ukiwa na sura mademu ukiita tu msichana na kama.
Choke. Oya, tukapata habari mtu wangu, tukirudi tuendelea kupiga story. Usicheze mbali. Now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tuko naye Choke, yeye mwenyewe anajiita Jemo jina lake, lakini jina la kazi ambalo umemjua nalo kufikia saa hizi ni Choke. Mnamuona pale kwenye mtandao, kwenye Instagram. Mimi mara nyingi nakufuatilia pale kwenye Instagram. Now, Choke, hii shughuli ambayo unafanya ndio uweze kuigeuza kuwa pesa, tunafanyaje? Content ambayo unatengeneza.
Unapatanga mtu akibambika na kazi yako. Unapata mtu ako na duka ama ako na kampuni. The more unambamba na ukimbamba that ina mean unaweza mconvince, umemconvince akiwa na kitu product anataka kuuza. You can advertise through your comedy na kubrand kitu yake penye anataka, maybe shop.
Kama sasa inakuwa unadili na watoto ile.
Just Kids ni mtu alikuwa fan wangu tu na nawa big up sana. So akaniambia anaweza taka kuwork na mimi, nikidhani tu ni joke joke hivi. Akaniambia ni mtu na mheshimu sana na nampigia kazi. But alini approach kama fan tu.
So hivyo peke yake tu ndio unatengeneza pesa kupitia content ama kuna njia nyingine tena?
Kuna ingine ni hiyo tu.
Hivi ina maana class kama wasipotokea kuna kauka.
Wasipotokea unaachia tu Mungu tu, una survive na God, na grace ya God.
Tukiacha na wale ambao sisi tunakufuatilia sana, mi kikweli kwangu mimi nakufuatilia wewe kwenye Instagram. Content yako nyingine watu umeweka wapi sehemu nyingine?
Ni Facebook, Instagram, TikTok, YouTube ndo nataka kufunga nayo mwaka vizuri.
Kwenye Facebook inalipa pia ama hizo ndo biashara zinakuja bado?
Monetization ililetwa Kenya but na qualify kuwa monetized but haijakubali, so serikali inafaa ifanye mambo tu.
Uliongea story ya football, right now uko kwenye comedy na content creation. Haingekuwa unafanya hivi vitu, unahisi Choke angekuwa anafanya nini saizi?
Ningekuwa mwanajeshi tu.
Oh, ni kazi ambayo unaipenda pia. Afu kandaje height ama?
Si height. Ilikuwa na mi jeshi nilikuwa nataka kufanya because nilikuwa nataka kuprotect nchi yetu.
Kwa sababu pia mimi nimeitafuta sana, unajua.
Jeshi ama nini?
Jeshi ya miaka kama 4 hivi naenda recruitment nakosa, nikaamua acha sana nije nipige kelele hewani hapa.
Ali venye niliona pia purpose yangu kuingia jeshi ina match na kitu nafanya. So si unaona niko na team.
Uko na team, yes.
So hata jeshi ukiwa hapo unaingia hapo ku protect, like una protect watu.
Nikiongelea timu una watu kama watano. Kwa hawa watu kama hao mlipata nao wapi?
Hao ni watu wananifuata tu.
Oh.
Ni followers. In short unamaanisha ni followers.
Wasema ni fans. Hao wanasemaje?
But na joke. Mi ndo ni ku approach na ku approachingi najua huyu anaweza nifanyia hii kitu, huyu anaweza nifanyia hii kitu. So the more una come through na watu, unaona huyu mnaweza vibe na yeye na ni mtu anakusaidia. Ukiona ule ananisaidia na kitu, ananisaidia na kitu, as in kila na director pia ananisaidia na mambo yake pale. So with time ni watu tunakama as a team because sisi wote tunasaidiana.
Unafanya script writing pia. Tukiacha na wewe kufanya yako, kuna watu ambao labda waga na kuapproach waandikie nje?
Imekawia but nilikuwa naandikia andikia watu. Yeah, but mi napendanga like tukishoot, mi napendanga nikifikiria ni idea kali, basi siwezi fanya, napendanga kupatia mtu because na feel hiyo idea ifai kuenda bure.
Ifai kupotea.
Ifai kupotea, so napea mtu.
Ndoto yako ni gani now that uko kwenye hii content creation business?
Ndoto yangu tu ni ku make sure nime fulfill dream zangu, ku represent Kenya, Africa na worldwide.
Kile ambacho unafanya saizi, is it something ambayo unapanga kuifanya kwa muda ama ni kwa saizi tu, vitu vingine vikifunguka utachana naye?
Yeah, it's a long term because na feel ni kitu imekuanga ndani yangu ever since like watu wa home wanajua mi ni nani. Ni kitu imekuwa tu ni inborn, ni ujinga imekuwa inborn, of which nimeimake as a talent. Na hii talent iwezi kutoka hata ukuwe mzazi, ukuwe nini, talent itakuwa ndani yako. So ikifika place inanitoka, nataka ikinitoka nikuwe na like a team. Like na mentor, nikuwe na team na mentor watu. So hii talent yangu nataka kuipass kwa hii mbogi yangu. Na wakionekana nimeonekana. Yeah.
Kwa kijana ambaye anakusikia saizi, ni kitu ambacho unaweza mfanya, unaweza mwambia ama unaweza mshauri kumadvise kuwa aweze kuventure pia?
Talent inalipa. Talent inalipa na ilipi haikuji rahisi. So mi nikisema nimeanza from 2017, so imekuwa ni grind tupu.
Back to back.
Umeona umenijua leo. Umenijua this year.
Nimekujua kwa muda.
Yeah. Like najaribu kumean like ina take time.
Yeah, true.
Unapata mtu ananiona, "Hey, Choke Choke," anani DM, anataka tukuje tufanye kazi.
Si story ya overnight. Ni kitu nasema ni kitu ime grow.
Oh yeah, ni kitu ime grow day by day. So unaona fan akikam tupige shughuli, hey, anaona kumbe hii kitu jamaa jaomoka ama hii kitu kumbe uomoki na hiyo siku.
True.
So unapata mtu ame give up. But ufai ku give up, unasukuma, most important unaweka Mungu mbele.
Ni kitu gani waga ina kuinspire?
Kitu inani inspire na nataka tu kuprove watu wako wainiaminia.
Like I need to do it. Nafikirianga nikiacha hii kitu watacheka, man. Watasema Tulimwambia huyu kijana ataacha.
Tulimwambia.
Mi niliona huyu kijana ni kierere alikuwa nayo, si talanta. So na hiyo ndo kitu nikifeelingi naenda ku give up, naamka, nasema, "Manzee, I need to do it."
Safi. Oya bwana, tuko naye Choke ndani ya mjengo. Najua unataka kupiga naye story, rahisi sana kupitia 0719 012700. Narudia tena 0719 012700. Apiga naye story kama una lolote la kumwambia, ongea naye, ndio huyo hapo. Radio Maisha, hello.
Yes, Clemo.
Yes boss, inakuwaje?
Yes, mambo vipi?
Poa sana bro.
Yes, ni Derek Mnasa kutoka Kisii. Ya, nimesikia story yao jamaa, nimeona iko tu sawa.
Huyu hapo, ongea naye. Eh?
We, Choke.
Niambie, niambie.
Ah, poa sana. Nimesikia hiyo story yako si mbaya. Tunaendelea tu kukufuatilia huko.
Nashukuru sana manze.
Radio Maisha, hello.
Oya master.
Semaje bosi, uko poa?
Dan Boy hapa hivi. Choke.
Yeah, niambie, niambie Dan Boy.
Ukoaje bro?
Niko bro.
Kazi yako ni nzuri, tunakufuatilia sana sana.
Nashukuru sana, mzidi kunisupport.
Tuko mbele pamoja.
Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Semaje boss, vipi?
Ni Deno Mtaki kutoka Kericho County. Namwambia hiyo bro hapo studio aendelee kufanya hiyo kazi yake, tunasikia vizuri sana.
Safi.
Nashukuru sana.
Radio Maisha, hello. Hello. Oi. Hello.
Hello master.
Semaje chokora?
Niko fiti.
Makueni kunasemaje?
Makueni kwe, before niongee na msanii,
Yes sir.
nilikuwa naomba kuishia huyu mrembo anaitwa DMFB happy birthday. Leo ni birthday yake.
Sasa bro, na mimi nimeshapata ujumbe.
Alafu acha niongee na msanii.
Huyo hapa, ongea naye.
Choke, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana ndugu.
Manze, napenda kazi yako na kuombea tu Mungu endelee tu hivyo hivyo.
Nashukuru sana.
Tuko mbele pamoja. Hapa hapo umeshafika hapa Radio Maisha.
Kama mbili za mwisho kwa size Radio Maisha, hello.
Yes, baba la baba.
Semaje bosi?
Niko poa, ni Dominic Bosire kutoka Nakuru.
Choke ndo huyo hapo, ongea naye.
Choke,
Niambie.
Kazi nzuri sana bro.
Nashukuru sana.
Lakini sasa unajua wengine tunasikia wanaanza na cross dressing, cross dressing, tena tunasikia stories zingine baadaye. Tusikusikie bro.
Ah, mwezi sikia, mwezi sikia.
Nasema sasa hivyo na cross dressing, cross dressing kidogo kidogo unampata Choke amekuwa Choke ukweli. Hii hapa mwisho Radio Maisha, hello.
Clemo.
Yes sir.
Naongea Marando Ben hapa maeneo ya Gatina checkpoint.
Niambie bosi.
Ah, niko poa kabisa, tunazidi kuenjoy na msanii Choke ashikilie hapo hapo na azidi kupanda mawingu ya uko juu kabisa.
Kabisa.
Okay.
Safi bro. Oh, Choke, tukimalizia sasa. Kuna watu wanakusikiza sasa hivi, labda mafans wako, lakini pia vile vile kuna vijana pale nje. Una kipi cha kuambia kwa wewe ambao umekuwepo kwenye game, unazidi kufanya mambo yako? Ongea tu na kijana saizi mambo mawili matatu kwa maneno machache tu.
Mi naweza ambia mtu yeyote isikuwe talent ama nini, as long as umeamka asubuhi unataka kusukuma, unataka kuachieve kitu kwa life, usiwahi sikia maneno watu wanakuambia, because at the end of the day your friends watakubetray, people that you trusted watakubetray, but as long as umekeep your head focused na ukaaminia God, we amka asubuhi, omba, sukuma shughuli yake na siku moja itajipa.
Hivyo. Safi sana. Shukran sana bro kwa kuja, kutakia kila laheri. Endelea kufanya kazi nzuri. Sisi tunazidi kuenjoy.
Nimefurahia sana.
Ah, safi bro. Now, acha tumpatie anaitwa nani? Choke.
Unasema shout out lazima zipatiwane. Ukitoka hapa itakuwa lawama kama hujasalimia watu, si ndio?
Itakuwa noma.
Twende nao, wasalimia wawili watatu tukimalizia.
Nikimalizia naweza washukuru DJ Clemo na DJ Genius for giving me this opportunity.
Karibu sana.
Then nashukuru wazazi wangu for the support, nashukuru bros and sister wangu for the support and my team. Miss D, Mwende, Achi, Muhindi, Deno the director. Nawashukuru sana Deno for always supporting me. Nashukuru Masha TV uko home. Hope pia nyi mnafahamu muite Masha TV.
Masha ni ule wa Enda Home.
Enda Home.
Oh, Masha Fan, yeah, itabidi nimemleta pia.
Pia.
Nitawapatia namba pia muite, na kila tu mtu ananisupport na always mwenye ananipea some words of encouragement za kuzidi kuenda manze. God bless you all, na nitazidi kuwapatia kazi.
Safi bana, ndio ujumbe umeupata kutoka kwake Jimo. Kuna mmoja hapa hivi akaniuliza, jamani, kabla aende muuliza na mtu ama ni hawa wako kwenye timu.
Ati nakula stock.
Nakula stock.
Choke.
Mambo iko chini tu, like sitaki kuaddress.
Sawa. Sawa sawa bwana, shukrani kwa kuja bro. All the best.